Wazungu ni watu wengine very strict kwa life yao sana. Like hata ikifika wakati wa food, chakula, mzungu hautakula chakula yake rahisi hivyo kama hajaweka plan ama hajaweka budget. Eh? Unaona sasa hii Amerika, ukikuja Amerika unaweza enda kwa Mkenya mwenzako especially wa Kisii, uingie kwa fridge yake hata bila kumwambia, utoe chakula yote yenye umepata kwa fridge, ukule ikusaidie. Lakini ukienda kwa nyumba ya mzungu hii Amerika, alafu uingie kwa fridge ukule chakula yenye ilikuwa huko, nani huyo mzungu atakasirika na wewe, eh? Na mwingine anaweza kuambia life life, eh? Mzungu ni watu wanaenda na budget. Umemharibia budget. That's number one. Hiyo ni kitu walikuwa wamepanga. Wazungu wakiendanga store kununua food, wanaenda na list ya vitu enye wananunua. They don't buy things from the store like holela holela. Yeah? Alafu ni kitu wamepanga, I will buy this food inisukume like about 2 weeks or one month. Alafu wewe uingie kwa fridge yake ukule chakula yake. Unaona hata ukiwa roommate wa mzungu, nyinyi tuseme wewe ni roommate na mzungu, hawezi kula chakula ya mzungu mwingine. Hapana, wazungu kila mtu anafanya vitu zake. Saa zingine unapata hata magirlfriend, mtu ako ni boyfriend and girlfriend wameishi kwa nyumba ya mmoja, lakini kila mtu anakula chakula yake kwa hiyo nyumba, na wameishi pamoja na wanalala kwa kitanda moja, lakini ikifika wakati wa chakula, kila mtu anakula chakula yake. Mmoja tuseme demu amka kule chakula ya boyfriend, sijui atoe pizza moja, eh? Lazima aambie, anotify boyfriend yake that nitakula pizza moja yako, ampe an okay. Lakini wakitoa hivyo, ule boyfriend atakasirika na wanaweza gombana, wamalize kuitiana polisi. Imagine kwa vitu kidogo. So wazungu wana kila kitu wanaichukua petty petty. Wazungu hata kama ni kitu kidogo wanaiweka kuwa big thing. So ukikuja Amerika, jua budget. Wakenya hawana shida. Wakenya wewe kula tu chakula, wewe kula. Wakenya hawananga na shida. Mkenya hata akienda store kununua chakula Walmart nini, yeye ananunua tu, yeye hana shida. Wakenya ndio hard working.